Leo ni siku ya Jumanne tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga. Mimi niko vizuri sana. Nikukaribishe katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Serikali imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 1.4 kutoka kwa wafanyabiashara, mabalozi na baadhi ya watu binafsi katika hafla ya kuchangia wahanga wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera. James Liatu amehudhuria hafla hiyo na taarifa yake hii hapa inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Fedha hizo zimechangishwa katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo wapo waliotoa hundi na ahadi, wengine wameahidi kutoa mabati na mifuko ya saruji. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameeleza kuwa hadi kufikia leo tetemeko hilo la ardhi limesababisha vifo vya watu 17, majeruhi 253 na kuharibu nyumba 840 na miundombinu ya shule, vituo vya afya na nyumba za ibada.
Serikali inajaribu kwa namna yote ile kuhakikisha kwamba jambo hili tunawashirikisha wadau mbalimbali na nyie mkiwemo. Na mimi nimefarijika sana kwa simu ambazo mmekuwa mkitupigia, kwa namna ambavyo mmeomba tukutane hapa ili na wewe mwenyewe muweze kutoa mchango wenu.
Aidha, serikali imeamua kuzifunga shule mbili za sekondari kutokana na miundombinu yake kuharibika vibaya, huku serikali ikifungua akaunti maalum ya kuchangia waathirika wa maafa ya tetemeko la ardhi.
Tumelazimika kuzifunga shule mbili ya Ihungo pamoja na Nyakato ili kupisha namna ambayo tunaweza tukaanza kurekebisha, kwa kuwa kwa sasa ukiwaacha pale hawawezi kuingia madarasani, hawawezi pia kukaa mabwenini na hawana vyoo vya kutumia.
Yataanzia pale Police Officers Mess Oysterbay asubuhi. Tunawakaribisha Watanzania wote, marafiki zetu kutoka diplomatic community, wafanyakazi kwenye mabenki mbalimbali.
Baadhi ya wafanyabiashara na mabalozi waliochangia wahanga wa tetemeko la ardhi wameeleza kuwa wataendelea kushirikiana na serikali katika kila hatua.
Hii ni miongoni mwa masuala ambayo yanaonyesha ushirikiano na ushikamano wetu kama Watanzania. Kama kampuni ya Azania tunachangia milioni 20.
Tutatoa mabati ya kuezeka darasa karibu 50 ambayo thamani yake itakuwa milioni 150.
Bilioni 1.4 si haba na uungwana ni vitendo. Asante sana kwa wale wote ambaye tumejitolea kuchangia, lakini hata kwa wale ambaye tunafikiri tunaweza tukachangia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanarudi katika hali ya kawaida. Huko bungeni mkoani Dodoma, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameazimia kutoa mchango wa posho yao ya siku ya leo kuchangia wahanga wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera. Kwa taarifa zaidi ni kuombe ungane na Rachel Chizoza katika taarifa yake inayosomwa hapa na Jacqueline Kombe.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene amesema tetemeko hilo limesababisha majeruhi 253 ambapo 169 kati yao bado wanaendelea na matibabu. Akitoa kauli ya serikali kuhusu tetemeko la Septemba 10 huko mkoani Kagera kwa niaba ya Waziri Mkuu, Simbachawene amesema kutokana na tetemeko hilo nyumba 840 zilianguka, nyumba 1264 zina nyufa pamoja na majengo 44 ya serikali na kutaja hatua zilizochukuliwa mpaka sasa.
Serikali imeelekeza wanajiolojia watoe hofu wananchi na watoe maelezo ya kisayansi kuhusu hali hiyo.
Kufuatia taarifa hiyo, mbunge wa Mlalo Rashidi Shangazi akatoa hoja.
Sisi kama wabunge na sisi tuchangie japo posho yetu ya kikao hiki cha leo.
Wabunge wakapata fursa ya kuchangia hoja hiyo na kuazimia kutoa posho yao ya siku moja kwa ajili ya waathirika wa maafa hayo.
Serikali itoe commitment ya haraka kuhusu chakula, kuhusu makazi.
Baada ya michango hiyo ya wabunge, kaimu waziri mkuu ndani ya bunge William Lukuvi akawatoa hofu wananchi.
Serikali iko serious, ina uchungu mkubwa sana kwa namna ambavyo imekuwa inawajali watu wake, na jambo hili litaenda vizuri.
Kutoka bungeni tuelekee mkoani Kagera ambako wahanga wa tetemeko la ardhi wameendelea kuwaomba wadau, taasisi za serikali na zile za binafsi kuwasaidia mahema kwa ajili ya makazi pamoja na chakula. Benson Jacob Amewatembelea wahanga hao na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Wakazi hao wamesema ombi lao kubwa kwa sasa ni kupata hifadhi ili kuwaepusha na madhara mengine yanayoweza kujitokeza hasa kwa watoto wenye umri mdogo. Mbali na ombi hilo, upatikanaji wa chakula kwao imekuwa changamoto kutokana na kusitisha shughuli zao za uzalishaji kwa ajili ya ulinzi wa mali zao zilizopo nje.
Naona jinsi tunavyolala nje, hatuna hifadhi, hatuna msaada wowote, hasa hatuna chakula kwa sababu hatuzalishi, tuko juani, hatuna hata pa kujikinga na jua. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amesema ni zaidi ya shilingi bilioni 2 zinahitajika kuwasaidia wahanga wa tetemeko hilo pamoja na ukarabati wa miundombinu.
Aidha, vinahitajika vifaa vya ujenzi ambavyo ni mabati 90,000 yenye thamani ya bilioni 1 milioni 710.
Mkuu huyo wa mkoa amesema kamati ya maafa ya mkoa tayari imefungua akaunti kwa ajili ya kupokea msaada wa kifedha kutoka kwa wananchi maeneo mbalimbali nchini.
Wanaweza kuchangia michango yao kupitia akaunti ya maafa, Kamati ya Maafa Kagera, CRDB Bukoba, akaunti nambari 0 1 5 2 2 2 5 6 1 7 3 0 0.
Leo ni siku ya 4 tangu tetemeko hilo la ardhi litokee mkoani humo, lakini hakuna msaada wowote wa haraka ambao umetolewa kwa wahanga.
Ushirikiano huu ni mzuri sana. Angalizo tu, wale wote ambao watateuliwa kwa ajili ya kusimamia hizo fedha basi zifike kwa walengwa na kile ambacho kimepangwa kifanyike kwa usahihi kabisa. Imeelezwa kuwa vijana wengi hawana uelewa wa kutosha juu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ile iliyopendekezwa, hali inayoweza kusababisha demokrasia kuendelea kudidimia. Nani kaeleza hayo? Ungana na taarifa ya Dr. Bahem kwa ufafanuzi wa kina.
Uelewa mdogo wa vijana wengi kuhusu vifungu vya katiba ya nchi ukaipelekea asasi ya Tanzania Bora Initiative kwa kukutanisha vijana kutoka asasi mbalimbali za vijana katika mjadala unaolenga kuhamasisha vijana kushiriki katika sehemu iliyobaki ya mchakato wa katiba mpya.
Tunapokuwa na michakato kama hii itatuwezesha kuweza kuwafikia vijana wengi na kuweza kupata tafsiri, ili kama mtu anasema kwamba una wajibu wa kufanya kazi, basi mtu ajue kabisa kwamba ile kazi anayokwenda kufanya ina manufaa gani katika nchi yake.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba nchini Deus Kibamba amesema mjadala huo ni muhimu kwa uhai wa demokrasia nchini, huku mwanzilishi wa asasi ya Tanzania Bora Initiative Abela Bateyunga akielezea nafasi ya ushiriki wa vijana katika demokrasia nchini.
Nadhani mjadala kama huo una uwezekano wa kujiambukiza, kuambukiza kwa vijana wengine ambao wako Kariakoo, vijana walio vijijini, vijana walio Simiyu, wana uwezo wa kuwaelewa zaidi wanachosema vijana wenzao kuliko wanachosema wanasiasa.
Na umuhimu wa vijana wa Tanzania kushiriki kwenye demokrasia is not an option, sio jambo la kuchagua.
Kwa upande wake, Upendo Peneza ambaye ni mwenyekiti wa wabunge vijana bungeni akatoa wito kwa vijana kushiriki kupaza sauti katika kutetea demokrasia nchini.
Si kwa maana ya kugombea tu, lakini hata kokote kule kuliko, ni lazima vijana tuwe sauti ya kutaka demokrasia ndani ya nchi yetu.
Mjadala huo uliokutanisha vijana kutoka asasi mbalimbali za vijana umewashirikisha pia wazungumzaji wa masuala ya kidemokrasia akiwemo aliyewahi kuwa balozi wa Marekani hapa nchini Mark Green.
Watanzania wamehimizwa kutokukata tamaa kwa kile wanachopanga kufanya katika kukabiliana na changamoto za maisha ili kuleta mitazamo chanya ya kubadilisha maisha yao kutoka kwenye hali duni. James Latu ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Othman Mkwanda.
Marufuku kukata tamaa ni kauli mbiu ambayo inatumiwa na kuzingatiwa sana na watu mashuhuri na waliofanikiwa kimaisha.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Katika kuleta matumaini mapya kwa waliokata tamaa kimaisha, kampuni ya Mohammed Enterprises imeanzisha kampeni ya Usikate Tamaa, ambapo meneja masoko wa kampuni hiyo Fatma Dewji Jafar anaeleza lengo la kampeni hiyo.
Kuwafanya watu kuzungumzia maisha yao na jinsi ambavyo hawakupoteza matumaini pamoja na changamoto zilizojitokeza katika mahangaiko yao.
Kampeni hiyo itashirikisha wananchi kote nchini, ambapo watu waliofanikiwa kimaisha watatumika kuhamasisha watu kujiamini.
Hii ni step ya kwanza kuwaelimisha watu na kuwa inspire watu kwa story hizi.
Alafu baadaye tunataka kufanya road show. Tunataka pia kuwapa watu, unajua, kama mtu mmoja ana story nzuri sana, labda tutamweka kama uso wa Mo Brand.
Ni marufuku kukata tamaa. Taasisi ya Kilimanjaro Dialogue imezitaka taasisi mbalimbali ikiwemo vituo vya watoto yatima zinazopatiwa swadka ya Eid el-Hajj kuzitumia kwa malengo yaliyokusudiwa ili tu kuleta maana ya sikukuu hiyo. Afisa wa taasisi hiyo anaitwa Ashrak Miraji amesema kila mwaka wamekuwa wakichinja ng'ombe na kuwagawa kwa jamii mbalimbali ikiwemo zenye mahitaji maalum ili tu kutimiza moja ya nguzo ya dini ya Kiislamu.
Tumewafikia watoto yatima, tumewafikia watu ambao wanaishi mitaani kwenye serikali za mitaa, tumewafikia baadhi ya mikoa Tanga, Zanzibar, Arusha kwenye hili zoezi la ugawaji nyama ili kila mtu aweze kunufaika.
Na baadaye afisa huyo akataja lengo la kugawa msaada wa nyama katika kipindi hiki cha msimu huu wa sikukuu.
Kuna viongozi ambao wanatumia hizi nyama kuzichukua na kuzipeleka majumbani kwao ili watoto wale wasipate nyama, lakini kiukweli sio vizuri. Kama wana tabia hizo basi waache, na sio vizuri kwa sababu unawakatili watoto uhuru wao. Yani kama tunapeleka kwenye vitoto vya yatima basi wagaie watoto au wapikieni watoto ili waweze kufaidika na waweze kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj.
Umaskini mkubwa sana wa fikra. Kama umepewa kitu kufanya kwa ajili ya kitu fulani alafu usifanye ukafanya kwa ajili ya kwako, ni umaskini uliotukuka. Na kama ilivyokuwa kawaida, rafiki yako Mwewe pia leo ameruka na jicho lake liko wapi? Nikukaribishe ungane na jicho la Mwewe. Karibu sana.
Halmashauri ya manispaa ya Geita, Mwewe anataka kuwauliza swali, lakini samahani sana ndugu zetu kama Mwewe atawaudhi. Hivi shule hii ya Nyawilimilwa ipo katika halmashauri yenu au mmebambikiziwa tu, haihusiani na nyie? Ndiyo, Mwewe anataka ajibiwe, maana haiwezekani hata kidogo halmashauri iliyozungukwa na migodi kibao halafu vijana wenu washindwe kusoma kwa ajili ya kuuzuia mlango wa darasa lao usiwaangukie. Haiwezekani hata kidogo. Ndugu zangu, hebu uoneni mlango huo. Mumeuona eh? Darasa lote matobo matupu, milango matobo, madirisha matobo, kuta zote matobo matobo. Lo, Mwewe anahuzunishwa sana anapoona wahusika wa shule mnakaa kimya, mnapoona madarasa ya shule zenu yanakuwa katika hali mbaya kama hivi. Ni masikitiko makubwa. Angalieni vijana wanavyopata tabu darasani hao. Ona darasa hilo. Hapa hakuna kumung'unya maneno ndugu zangu. Shule inahitajika ifanyiwe matengenezo kwa haraka iwezekanavyo kabla ya maafa. Wahusika, chonde chonde. Kutoka Geita, Mwewe ameshaonyesha yeye anaruka zake sasa. Huyo.
No comment. Muda si mrefu sana tutakuwa mimi pamoja na wewe katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.